Asante Margaret kwa taarifa hiyo. Tusalie kwenye siasa, ni kwamba mbunge wa Alego Usonga Sam Atandi amejipata kikangoni baada ya kulitishia kundi la Linda Mwananchi akilikanya dhidi ya kuandaa mkutano Kisumu Jumapili hii. Wanachama wa kundi hilo wamemtaka Atandi kudhubutu kuwazuia, wakishikilia kwamba liwe liwalo watafanya mkutano huo. David Muthoka anaangazia jinsi joto hili la kisiasa linavyozidi kupanda haswa katika eneo hilo.
Hapa ni wapi? Kisumu. Hapa ni wapi?
Jumapili hii ngoma itacharazwa katika ngome ya ODM ya Kisumu. Kwa mara ya kwanza tangu chungwa kupasuka, kundi la Linda Mwananchi lake Edwin Sifuna litakuwa likibisha hodi Kisumu kunadi sera zake. Ila joto limeanza kupanda kufuatia matamshi ya mmoja wa kundi pinzani la Linda Ground, mbunge wa Alego Usonga Sam Atandi, ambaye amewataka kina Sifuna kudhubutu kuingia Kisumu.
When you come to Kisumu, you must have an agenda for the people of Kisumu. If you are coming to Kisumu, it's your duty our leaders to declare some the leader, even to declare yourself the party leader of ODM. That is illegal and we are not going to allow you to do that.
Hata hivyo, wanalinda Mwananchi nao wamemtaka huyo huyo Atandi kujaribu kuvuruga mkutano wao.
It will be difficult for anybody to stop any of these rallies, either in Vihiga or in Kisumu. And if you try, you will see something you have never seen in your life, because this is a tsunami.
If at all we are of no significance, then they should not bother with us. They should not tear gas us. They should not even be concerned where we are going. But the moment you see they are very concerned with everything we are doing, know that we are up to something and we bring something potent on the table.
Wanavuguvugu hao wametaka polisi kuwahakikishia usalama dhidi ya mipango yoyote ya kusambaratisha mkutano wao kwa kutumia wahuni.
The IG was put to task to confirm that Linda Mwananchi rallies in Vihiga and Kisumu will be secure and safe for anyone who intends to be there. And notifications have been issued. We have complied with the law, and that's why we are going there. And this is something that we've been doing from the time we started.
Tunaambia wale ambao wanalinda nchi hii wawache kuchochwa na wanasiasa, kwa sababu leo wale wako ndani, kesho watakuwa nje.
No one should feel threatened or no one should threaten anybody. If you want to come and have engagements, follow the procedure, you will have engagements. While at it, it's only important that you take note that for those who are not interested in coming to your function, we must allow them to also go on with their lives uninterrupted.
Baadhi ya wakazi vilevile wameomba amani wakati msafara wa Sifuna, Babu Owino, James Orengo na wenzao utakapotua Kisumu.
Wakubalie tu wakuje wauze sera zao alafu waende. Kama hutaki kusikia maneno hao wa nini walinde wananchi, usiende, endelea na kazi yako, but usipewe shilingi 500 ati unaenda kucause havoc kwa mkutano wa wengine.
Itasubiriwa kuonekana jinsi kutakavyokwenda, huku Linda Mwananchi wakitia juhudi za kukita mizizi katika ngome za ODM za Nyanza na Magharibi. David Muthoka, NTV.